Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mimi naitwa Mpanju Elpidius. Nilikuwa nafuatilia bajeti ya serikali iliyosomwa leo bungeni na Mheshimiwa Waziri wa Fedha, Mheshimiwa Mwigulu Nchemba. Kwa kweli mimi nimefurahishwa na bajeti hii kwa kwanza kwa kutoka trilioni 44 41 mpaka trilioni 44 mwaka huu wa fedha. Lakini kilichonifurahisha zaidi ni kitendo cha serikali kuwaambia na kuwakumbusha taasisi za serikali kwamba hakuna tena kufungia biashara. Na hii ilikuwa ikituathiri sisi wananchi wafanyabiashara, lakini pamoja na serikali ilikuwa inapoteza mapato yako mengi sana, na mbadala yake wadili na wakurugenzi wamiliki wa biashara wenyewe, huku ukiacha biashara inaenda kufanya kazi. Lakini pili, kilichonifurahisha mimi ni mkulima wa samaki, nimesikia kabisa serikali ikigusa benki za serikali, sana sana benki za kilimo kama TADB Bank, na serikali imesema inaenda kuiongezea nguvu, ikopeshe wakulima zaidi, ikopeshe wafugaji zaidi. Kwa hiyo hiyo inatuonyesha kwamba hizo pesa huo wanazozipa benki zinaenda kutugusa sisi moja kwa moja. Kwa hiyo tutaenda kupanua miradi yetu, tutaenda kufanya biashara kubwa zaidi. Kwa hiyo naipongeza sana serikali kwa hili ililolifanya. Kwa kweli imetupa moyo, imetupa hamasa na nina imani itatekelezwa kwa kiwango kikubwa. Lakini pia ninaamini kwamba wananchi moja kwa moja hii bajeti itatugusa na tutakuwa ni wafaidika namba moja wa bajeti hii.
Nini ulikitarajia na hakijatokea kwenye hii bajeti?
Nilitarajia kwangu serikali zaidi kwenye ingeongelea sana sana kwenye issue za kilimo na upande wa ufugaji, sana sana kwenye issue za ufugaji wa samaki. Nilitarajia serikali ingeongelea kuongeza kuwawezesha vijana kama ambavyo imefanya mwaka jana, serikali ilitoa pesa ya kuwawezesha vijana. Nilikuwa nategemea mwaka huu pia kuwasaidia vijana kuboresha uzalishaji nchini.